Mahali pale ambapo familia ikaamua kwamba usiku au usiku kama wa saa 10 au tunaweza kusema ni alfajiri, inabidi tuondoke, kwa sababu tuliweza kufuatilia. Ni kweli mbinu zimeweza kufanyika, lakini hatukuwa na maandalizi. Lakini pia kuja kufuatilia zaidi hizo mbinu ambazo ziliweza kutendeka ni wale ndugu zake wa karibu ambao alikuwa nao, ambao mmoja alikuwa anaitwa Ishengoma, ni ndugu zake na baba, lakini pia mmoja mwingine alikuwa anaitwa Moses au anaitwa Mose kwa Kihaya. Lakini pia tulivyoweza kugundua jambo kama hilo, kwa kweli tuliweza kuhuzunika sana, kwa sababu baba alikuwa anawapenda sana. Alikuwa ni mtu ambaye kila jambo ambalo anahitaji alifanya, alikuwa anawashirikisha ndugu zake, lakini kumbe hawakuweza kuwa naye. Ni sawasawa tukisoma kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7 ya kwamba unavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo, na kwamba kula kunywa, lakini moyoni mwake hayuko na wewe. Maana yangu ni kwamba wale ndugu zake walikuwa pamoja naye, lakini ndani ya nafsi zake hawakuweza kuwa pamoja naye. Ina maana walikuwa na chuki ya yale maendeleo. Kwa sababu gani? Wale ndugu zake ni watu ambao walikuwa ni watu wa pombe sana, walikuwa ni watu wanywaji, na ukizingatia mtu ambaye anajishughulisha na swala kama hilo, swala la maendeleo kwake inakuwa ni duni. Ni kweli nao walikuwa na mashamba, lakini mashamba yao yalikuwa hayana rutuba sana, na mashamba yao yalikuwa ni madogo ukizingatia na shamba ambalo alikuwa nalo. Kumbe ndani ya mioyo yao walikuwa wanatamani sana yale maeneo au yale mazingira ambaye anayo baba yangu, na wao watake kuyamiliki. Hivyo waliweza kushirikiana na wale watu wengine kwa ajili ya kuangamiza familia yetu au kuangamiza baba. Na maana kipindi hicho ndo tukafahamu, kwa sababu wale marafiki ambao walikuwa wanampenda walimwambia ukweli kwamba fulani na fulani nao wanashirikiana. Hatukuweza kuamini, lakini tukio ambayo liliweza kutokea ndio likatufanya tukaamini. Na pale pia nilivyoweza kuambia tulikuwa tunazo kuku pale, tulikuwa tunafuga wafugaji wa kuku, mbuzi, kondoo, yani tulikuwa angalau Mungu alitubariki kwa namna hiyo. Lakini pia baada ya kufanya kikao ya kwamba tufanyeje sasa, hali imeshakuwa ni mbaya, ndipo tulipopanga muda wa saa 10 ya kwamba inatubidi tusafiri tuelekee Bukoba mjini. Lakini pia kwa kipindi hicho, yani hatukwenda na nguo nyingi kwa sababu ilikuwa ni hali ya mshtuko sana. Manake vitu vyetu vyote vilibaki mahali pale. Manake usiku huo huo ulivyofika mnamo mwa saa 10, tuliweza kuamshana watoto na pia na wazazi wetu kwa ajili ya kuondoka. Ndugu msikilizaji, hali hii ninapozidi kutafakari naweza kupata huzuni, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa na kusudi na mimi au alikuwa na kusudi na maisha yetu, na ndiyo maana mpaka sasa tuko hai. Ilipofikia kipindi hicho, tuliweza kutembea kwa miguu moja kwa moja mpaka senta ya Nyakigando. Kwa wale ambao ni watu wa Bukoba, mnaweza kuwa mnalifahamu hilo eneo. Tuliweza kutembea kwa mguu. Lakini pia tuliweza kutembea kwa mguu, baba Tukaweza kupanda gari la kutupeleka moja kwa moja tu. Yaani tulikuwa tujui tuelekee maeneo gani, kwa sababu yani mioyo yetu ilikuwa imejawa na hali ya tafaruku sana. Hatuna namna ya kufanya, kwa sababu kwanza tulikuwa tunasoma, tuko mashuleni pale, tumeshafurahia maisha yetu. Lakini pia ilipofikia hiyo siku, kwa kweli tulikuwa hatuko katika hali nzuri. Mtumishi wa Mungu unaonisikiliza, tuliweza kutembea kwa mguu, na ukizingatia ule mkoa wa Kagera ni mkoa wenye milima, tuliweza kupanda milima, na ukizingatia kwa hatuna nauli ya kutosha, lakini pia tulipofika sehemu ndio tukaweza kupanda gari ambao linaweza zikatufikisha, lakini tuliweza kutembea sana maeneo ya pale. Sasa tukaamua sasa twende wapi? Kuna sehemu moja inaitwa Rubare. Rubare kunaye bibi yangu ambaye ni mzaa mama, lakini bibi yangu ambaye ni mzaa baba alikuwa ameshafariki dunia, ambapo alikuwa anasumbuliwa na presha. Ina maana yeye alikufa kabla ya hilo tukio kutukia. Na kabla ya tujapanda gari, nikurudishe nyuma kidogo, tulivyofika pale milimani, kwa sababu hii eneo kama nilivyoweza kuambia ilikuwa ni sehemu ya milima, tuliweza kuona moshi mkubwa sana mahali pale nyumbani, na maana tukaweza tukasikia kwamba kuku, ng'ombe wakawa wanachukuliwa, wengine wakawa wanakatwa katwa na mapanga. Hiyo taarifa unaweza kuniuliza ni tulipataje hizo taarifa? Wapo watu ambao walikuwa wanatupa taarifa, lakini hao watu pia walikuwa ni watu wenye kujificha, kwa sababu wale watu ambao walikuwa na wana upendo kidogo angalau pamoja na mzee wangu ndio walikuwa wanafanikiwa kutupa hizo taarifa. Na maana kufikia mifugo yetu iliweza kuuliwa, kuku walichukuliwa. Sasa hizo baadhi ya mifugo waliweza kuchukua ni mojawapo ni baba zangu wadogo ambaye niliwatajia baba yangu mmoja anaitwa Moses, lakini mwingine anaitwa Ishengoma. Amina. Baada ya kusikiliza hizo taarifa ya kwamba wali organize au waliungana kwa ajili ya kuua au kuangamiza zile mifugo, mwanzoni tukawa hatuna, yani hatuamini kabisa, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tuko pamoja, yani tunafurahiana nao, yani kila jambo ambalo lilikuwa lina tuhusu kama familia tunashirikiana. Mfano pale ni watu ambao tulikuwa tukionyesha pale runinga tu, wao ni watu wenye kufuata mafuta kufanyeje kwa ajili ya watu kuangalia TV mahali pale, kwa sababu TV aliyenunua kwanza alikuwa ni mzee wangu, na tulishikiana katika mambo mbalimbali, lakini pia hatukujua ndani ya nafsi zao walikuwa wanatuwazia nini. Kumbe walichokuwa wanakiwaza ni kitu.